Bado tunaendelea na ngoma ya tatu, ni ngoma ya kwake Dr.XORY akiwa amemshirikisha Baddest 47 ambayo inatambulika kwa jina la Tepetepe. Ngoma hii hapa bana imeweza kutoka tarehe 10 ya mwezi wa 10 mwaka 2019, lakini pia imeweza kudirectiwa, yes, 10 10.
10 10, eh?
Okay, na ngoma hii hapa imeweza kudirectiwa na director Kenny Ukiz. Na ukiangalia katika YouTube channel ya Dr.XORY mpaka sasa hivi ana subscribers 5,078. Kwa hiyo tunaona bado ana safari ndefu sana, kwa sababu ukiangalia YouTube channel za watu wengine na ya kwake, kwa upande wa wasanii bado ametoa kazi.
Okay. Tukiangalia video hii ya inaitwa Tepetepe, tunaona Kenny Keys kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa haitakiwa viweke, lakini kashindwa kuweka. Naweza nikaenda moja kwa moja tu kuangalia pale.
Okay.
Sawa, ni video nzuri, inafanya vizuri, tunaona editing imekaa vizuri, camera motion, movement imekaa vizuri, lakini kuna kitu kimoja ambacho nimekiona hakijakaa vizuri.
Yeah.
Kuna sehemu kama unaweza ukaona wamekaa pale na miamvuli, ile idea ya miamvuli imekuwa ni repetition.
Mm.
Tumeona video nyingi sana ambazo wanatumia miamvuli wanazungusha. Kwa hiyo kwa mimi naona na pale mazingira jinsi ilivyokaa haijakaa vizuri na haikutakiwa kuwepo.
Okay.
Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine angejaribu kubadilisha au akaja na idea kwake nyingine nzuri ili kutengeneza video ikawa nzuri. Pia ni video ambayo haina location nyingi. Pengine ni tatizo la director, angejaribu kutafuta location ambazo zitakuwa ni nzuri za kuvutia. Tunaona amepiga kwenye gari, amepiga sheri, sheri ya CCM Kirumba.
CCM Kirumba pale. Opa.
Yani location alikuwa ni na ufinyo wa kupanua mawazo kwamba anaweza akatumia location gani ambazo zitapendezesha video yake.
Okay. By the way, video nzuri bana. Guys, imefanya kazi nzuri.
Exactly.
Ngoma kali. Kuanzia kwenye beat, kwenye mdundo, King Fenya amefanya kazi nzuri.
Yeah.
Nikisikiliza ni ngoma inasikilizika na mimi nimeisikiliza hii ngoma sikuwa hata, yani nilivyoisikia tu nikasema hii ngoma kali. Nikamcheki na Dr.XORY bana, umetoa bonge moja ya mdundo. Umeelewa eh?
Yes.
Na featuring Baddest 47 Batman amefanya vitu fulani na yeye amefanya sio ile poa poa, ni amekaza.
Yes. Kaplay part yake ipasavyo, yes.
Umeelewa eh? Video pia nimependa, video nzuri, naona ni kuna warembo wako mule, wagomo pia wamepangiana vizuri, arrangement ya vitu iko sawa, kila kitu naona vingi viko sawa, vingi viko sawa.
Yeah.
Dr.XORY bado ni msanii ambaye ni upcoming, bado ni msanii ambaye anakuja.
Coming, yes.
Sasa kwa track kama hii ninamtabiria mazuri mengi kama ataendelea kufanya bandika bandua ya mizigo mikali, yani akaset kwamba hii ndiyo base yangu mimi nataka kwenda zaidi ya hapa. Basi Dr.XORY ni mmoja kati ya watu ambao wanakuja kuibeba Rock City. Tukizungumzia director Kenny, Kenny amefanya kazi nyingi, amefanya kazi nzuri, though huwa ni mfinyu pia wa ideas mpya, unaelewa?
Yeah.
Okay.
Yani video sawa, kama ambavyo umesema, video ni zaidi ya kamera na nguo nzuri na location.
Exactly.
Sasa hivi video za sasa hivi hazina location, ma location mengi sana.
Yeah.
Unaelewa? Hazina ma location mengi sana. Ni sehemu tu ndogo, unafanya arrangement yako nzuri, unaweza ukageuka hapo ukapiga nyingine, ukageuka hapo ukapiga nyingine, ngoma ikatoka bonge moja ya video. Unaelewa?
Exactly. Yeah.
So nilichotegemea pale labda kikubwa zaidi ni kuona vitu vipya, yani jaribu kwa sababu ngoma ni kubwa tayari.
Yeah.
Yes, yeah.
Yeah.
Unasikia audio hii ni kubwa. Kwa hiyo kama director unapaswa kuweka ufundi wako wote humo.
Exactly.
Unanielewa? Unaweka ufundi wako wote, unaalika mpaka na crew za majirani wanakuja wanakusaidia, kwa sababu wewe mwenyewe pia unatafuta tobo. Kwa
Yeah.
Yes.
ngoma kubwa kama hii, Baddest ni msanii ambaye yuko kwenye trend sasa hivi na Dr.XORY amefanya kazi nzuri, unapaswa kuweka energy kubwa Kenny Keys.
Yeah.
Lakini all in all These guys wanafanya hivi vitu wakiwa na budget ndogo sana.
Mhm.
Unaelewa?
Yeah.
Wakiwa na budget ndogo, lakini they are trying kukupa wewe kitu ambacho kitakuridhisha macho yako.
Ni kizuri. Mhm.
Umeelewa? Mimi nikitazama hii video, ni video ambayo siwezi kuifananisha na video za wasanii wengi sana wakubwa.
Mm.
Unaelewa?
Yeah. Yeah.
Kuna wasanii wengi sana wakubwa wanafanya video za ovyo.
Yeah.
Unaelewa?
Ni kweli, ndio hivyo, yeah.
Yaani za ovyo. Hii ni nani, wana majina makubwa, ni A-list artists.
Yeah.
Ukijaribu kuwapeleka hii video, ukaweka na video zao, hii video iko mbali sana.
Iko mbali, yes.
Yeah.
Umeelewa? And these guys wanafanya kazi katika low budget. Wana budget ndogo, ni ile hata usafiri pengine wanaungaunga, nguo wanaungaunga, vifaa wanaungaunga, unaelewa?
Mhm. Yes.
So bora kwenu bana, wamejitahidi. Mimi naona ni tunaelekea pazuri pia kwa kupata product kama hii kutoka kwa upcoming artist na director pia upcoming pia, unanielewa?
Mm.
Mhm.
Tunaenda pazuri kama.